Wiki hii katika Washington Bureau, wahamiaji kutoka Amerika ya Kati watawanywa kwa mabomu ya machozi. Na mjini Washington DC, mtindo mpya wa plogging waingia. Hii ni Washington Bureau, jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii wahamiaji wengi kutoka Amerika ya Kati wamejikuta hawajui la kufanya wakiwa wamepiga kambi katika mpaka wa Marekani na Mexico baada ya maafisa kutumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya. Lakini baadhi yao walifanikiwa kuingia Marekani. Hebu tuungane na Kenneth Bwire kwa taarifa kamili.
Baadhi ya wahamiaji wameamua kurejea katika nchi zao wakisema hawataki kufa wakijaribu kuboresha maisha yao, huku wengine wakiamua kusalia Mexico kutafuta kazi ya kufanya.
Porque no lo están dando pasar.
Kwa sababu wamekataa kuturuhusu kuingia Marekani, rais amekataa kuturuhusu kuingia na kuna uvumi kwamba wenzetu walioweza kuingia wanauawa. Narejea nyumbani kwa sababu sitaki kufia hapa au kwa nchi hiyo.
Idadi kubwa ya wakimbizi katika mji wa Tijuana hawajakata tamaa na wanasema kwamba watasubiri hadi wapate hifadhi. Kama wataingia Marekani kwa kutii sheria zilizopo au kinyume cha sheria, wana haki ya kupata hifadhi.
Llegar a Estados Unidos y trabajar.
Nataka kufika Marekani ili niweze kufanya kazi kwa sababu nimeacha familia yangu El Salvador, ambako maisha ni magumu sana. Najitahidi kuona kama naweza nikisaidia kwa sababu hakuna kazi kule, hakuna uwezo wa kufanya biashara na hakuna cha kufanya.
Hali ya wasiwasi imekuwa ikiongezeka Tijuana, na Rais Donald Trump amesema kwamba wahamiaji wanastahili kusubiri maombi yao ya kutaka hifadhi nchini Marekani yashughulikiwe wakiwa Mexico. Maamuzi ya Trump yanakinzana na sera ya uhamiaji ya Marekani na huenda yakawalazimu wahamiaji hao kutoka Amerika ya Kati kusalia Mexico kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja. Wahamiaji zaidi ya 7,000 wamesafiri kwa makundi au msafara kupitia Mexico. Wamekita kambi miji ya Tijuana na Mexicali karibu na mpaka wa Mexico na Marekani. Wahamiaji zaidi ya 800 bado wapo safarini kuelekea mpakani.
Asante sana Kenneth Bwire kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, umekushasikia watu wakifanya mazoezi ya kukimbia, wanasema ni jogging. Lakini hapa Washington DC umeingia mtindo unaitwa plogging. Yaani maana yake ni kwamba unakimbia ukifanya mazoezi na wakati huo huo unaokota takataka na kuzitupa. Mtindo huu ni maarufu sana nchini Sweden. Sasa upo ndani ya jiji letu la Washington DC. Hebu tuungane naye Idi Ligongo kwa taarifa zaidi.
Ni siku nzuri iliyo na jua na upepo mzuri kwa plogging. Hivi ndivyo marafiki watatu hawa wanavyofanya kukimbia na kuokota takataka, na kuna taratibu zake kama mnakimbia katika kundi.
You can't just suddenly bend over in front of someone else. It'd become like a Three Stooges event and everyone would fall over.
Inabidi uhakikishe kwamba mnakimbia na kupeana nafasi.
Make sure that you cover a little bit more territory. People kind of naturally fall into that role.
Kwa kawaida ndivyo watu wanavyofanya.
So if I'm a little bit more to the curb side, I'll look towards the gutter.
Kwa hiyo kama ni karibu zaidi na ukingo wa barabara, nitaangalia kwenye shimo la kutupa takataka barabarani na mwingine ataokota takataka upande mwingine.
Someone else a little bit closer to the hedge, they fall into picking up there. So you get a rhythm going between people.
Unapata nguvu ya kukimbia katikati ya watu.
Jeff Horowitz ambaye ni mkufunzi wa mazoezi anasema ilikuwa vizuri kugundua kile ambacho amekuwa akifanya kwa muda mrefu kimekuwa ndio mtindo, huku watu wengi zaidi duniani wanafanya plogging. Kuwashawishi watu wengi zaidi kufanya plogging inasaidia wafahamu kuhusu tatizo la uchaguzi hapa Washington, wameeleza maafisa katika ofisi ya meya ya mji huo. Mpango uitwao Fit DC ni juhudi ya meya wa DC kutaka mji huo uwe nambari moja Marekani kwa watu wake kuwa na afya njema.
When the street looks bad and it's dirty.
Mpango uitwao Fit DC ni juhudi za meya wa DC Muriel Bowser kutaka mji huo uwe nambari moja Marekani kwa kuwa na watu wenye afya njema.
I would just hope people would think twice.
Natumaini kwamba watu kabla ya kutupa taka watafikiria kwanza. Tuna mapipa ya taka karibu kila kona ya mji, kwa hiyo ni rahisi kutupa taka kwenye pipa.
Huo ndio ujumbe ambao ploggers wanatumai watu mitaani watapata watakapowaona wakikimbia na kuokota takataka.
Asante sana Idi Ligongo kwa taarifa hiyo ya mazoezi safi kabisa. Ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Langu jina Sunday Shomari, tukutane tena wiki ijayo. Kwa Kwaherini.